Kwa hivyo tahadhari, bwana mkubwa wetu wa Amref Afya Kamili Project tunazichukua, ila naomba kidogo hii karatasi niondoshe hizi vitu hapo. Tuna mambo ambayo kwamba pia yametukwama. Bwana mganga mkuu, naomba uyapokee kwa heshima na taadhima ya ofisi yako. Chanjo zilipokuja mahospitalini, watu walipata tabu kuzipata. Sijui wewe bwana mganga mkuu na mkubwa wa chanjo mulijua?
Ili kwa pamoja yetu tupate huu ujumbe, na ujumbe huu bado upate nafasi ya kuingizwa kwenye nyumba zetu za ibada, kwa maana ya kwamba Jumapili ya tarehe 19 tukikubaliana, maanake makanisa yote ya Anglikana hapa jiji na Mkinga na baadhi ya Muheza, liwe ni tangazo rasmi. Na kwa kuwa elimu tulikuwa tumepata kwa jinsi ambavyo tumepata, manake tutawaelimisha watu umuhimu wa chanjo.
Sisi tunahitaji waumini, viongozi wa dini wakahamasisha. Yaani kwangu mimi kuna tofauti kati ya kutoa taarifa na kuhamasisha. Waumini wakipewa taarifa wanaamini kiongozi wa dini katumwa, kaagizwa na serikali. Yaani tunataka watoke kwenye kwamba hicho wanachokifanya viongozi wa dini ni agizo la serikali, walienda wakali involve kwenye mlango wa kiimani. Na maana HIV tuliwaambia viongozi wa dini, nendeni mkaihubiri HIV ndani ya dini. Yaani dini inazungumzaje na afya? Dini inazungumzaje na kupima HIV? Lakini wakisema wakatoe taarifa, jamani leo tuna mhudumu anapima na katumwa na mganga mkuu wa wilaya aje atupe taarifa. Waumini wana maswali mengi. Na bahati nzuri issue ya uviko, moja ya changamoto zinazofanya watu wasichanje ni mambo ya spiritual based issues.
Lakini la pili ni kuhusiana na swala la imani. Mimi na ndugu zangu wawili ambao wako Arusha jaribu sana kuhamasisha habari ya kupima uviko, lakini wanasema wao wameambiwa kwamba ukipima atakuja mwana wa Adamu, akija anachukua wale ambao hawajapima ndio wanakwenda mbinguni, waliopima wanakwenda motoni. Sasa hiyo ni kazi kubwa kuelimisha watu mpaka waweze kuelewa. Ukichanganya na imani ya hawa viongozi wa vyama vya siasa, basi upotoshaji ni mkubwa sana. Kwa hiyo tunapaswa tuweze watuwezeshe tuweze kufikia maeneo mengi zaidi.
Hapa sasa hivi hapa tulioko humu, kama waliopata chanjo ni watu wawili watatu na wengine hawajapata ugonjwa, watawashinda wale ambao hawajachanja. Yaani ambao waliochanja watapata maambukizi kutoka kwa hawa ambao hawajachanja. Lakini kama 60% ya walioko hapa ndani wamechanja, ile 40% hawezi yani ikafanya maambukizi, kwa sababu hamwezi mkao mmekaa sehemu moja, bali mtakuwa mmekaa. Kwa hiyo 60% kwamba tukiweza kufikia watu kwa 60%, sijui Kiswahili tunahitaji ile herd immunity, tunahitaji kwa Kiswahili
Kinga sugu. Kinga sugu.
Kinga sugu. Tutafikia ile herd immunity kwamba hata ugonjwa kusambaa utaenda chini. Kwa hiyo ndio maana ya hizo kinga, na ndio maana serikali au sisi tunalenga kufikia 60%. Kwa mfano sisi wakazi wa Tanga tuko milioni 2.5, tunategemea kufikia 60% ambao ni milioni 1.500. Pale tutakuwa tuna uhakika kwamba watu wetu wana kinga. Kuchagua hizi chanjo sasa hivi kila mmoja anataka kupata chanjo, na chanjo zilizozalishwa mpaka sasa hivi ni 208. Chanjo zilizozalishwa duniani ni 208, na kila mtu anahitaji kupata chanjo ambazo zimethibitishwa na WHO ni nyingi, lakini sisi kulingana na mazingira yetu tulichagua 5. Mwanzoni tulianza na vituo vitatu kila wilaya, kwa sababu hatukujiandaa mapema kupokea chanjo za nini, za uviko. Mafriji tuliyokuwa nayo yalikuwa kwa ajili ya chanjo za watoto na akina mama.
Ndio maana mwanzoni tulipoanza kupokea hizi chanjo tulikuwa kila wilaya kulikuwa na vituo vingapi? Vitatu. Ambao useme kwamba sasa mtu anatoka kule Pongwe kuja huku na ni mzee na uwezo wake ni mdogo, unaweza kwamba asifike, kwa sababu kutoka kule kufika hapa ni shilingi 700. Lakini kadri serikali ilipoendelea kuboresha mazingira na uhifadhi wa hizi chanjo ili ziweze kuwafikia walengwa vizuri, kwa mkoa wa Tanga sasa hivi tuna vituo 362. Yaani vituo 362 vinatoa hii chanjo. Bado kuna huduma tembezi au huduma za mkoba. Kwa hiyo kadri muda unapokwenda na mazingira yanavyokubali, basi tunaendelea kuongeza sehemu za kuweza kufanya nini. Kwa hiyo mwanzoni tulianza na vituo vitatu kila wilaya, na sasa hivi vituo vyote ambavyo vinatoa huduma ya mama na mtoto vina huduma ya chanjo.